Mama, mdogo wangu, mdogo wangu.
Akaniambia ugonjwa wako umeshakuwa mkubwa, kwa hiyo hata kwenye operesheni haitawezekana, na kama utaenda Muhimbili watakuzungusha tu, lakini hauwezi kufanyia operesheni, huo ugonjwa umeshakuwa mkubwa. Yani hili paja lote limevimba hili hapa. Hata nikiangalia katika tumbo langu hapa kwenye kipofu cha mkojo hapa kuna uvimbe mkubwa. Sasa nikaona hali kama hii nitawatesa watoto hapa, sina msaada wa kuniuguza, ndio nikaomba tu msaada niende tu kijijini, chochote kitakachotokea basi nitamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo mweza wa yote.
Na ukienda kijijini unajua huwezi kupata, hakuna matibabu kule, ina maana kule ndo unaenda kuwa mwisho wako sasa.
Ndio nimeshalizika.
Kwa umeridhika?
Ndio.
Umekata tamaa?
Ndio nimeshakata tamaa. Nimwambia tu watoto wangu kutokana na hali iliyopo, ninaenda tu kijijini. Yaani Mungu tu awabariki kwa kweli pale mlipotoa. Msisahau kuisapoti familia yangu. Msisahau. Nashukuru.
Mtazamaji wa DTV, cha kwanza nitoe pole kwa watu wote ambao wanatazama hapa kupitia DTV. Hii ni taarifa ya kuhuzunisha sana ambayo imetufikia muda huu. Ilikuwa ni mida ya saa 1 hivi na nusu. Kuna majirani walitupigia simu wakatupa taarifa ya kifo cha mama yetu, Mama Fanueli, mama ambaye tulihangaika naye kwa muda mrefu sana. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa kukutana na Mama Fanueli tulikutana naye Mbezi, ambao alikuwepo hana sehemu yoyote ya kukaa, alikuwepo yeye na familia yake na watoto wake. Lakini tukamtangaza siku hiyo, alikuwa amehifadhiwa tu kwenye kibanda, lakini tukamtangaza, na baada ya hapo akajitokeza mtu akampa nyumba kukaa kule Chanika. Lakini pia tukaendelea kumhudumia mara kwa mara, mara kadhaa, tukaendelea kumpelekea pesa, akawa anafanywa, anaenda hospitalini. Lakini pia tukajitahidi na sisi kupitia watu mbalimbali waliotusupport, tukaanza kununua dawa ambazo zitakuwa zinamsaidia yeye kwa ajili ya ugonjwa wake ule ambao alikuwa anasumbuliwa na kansa kwenye upande wa uzazi. Lakini pia niwashukuru watu wote ambao walikuwa wanamsupport mama yetu, lakini leo hatuko naye tena. Mama Fanueli alifanikiwa kuondoka Dar es Salaam hapa tarehe 9 na safari yao ilichukua almost kama siku moja. Kwa ina maana tarehe 10 walifika nyumbani na walifika jioni sana. Lakini pia kwa taarifa za pacha wake, kwa sababu Mama Fanueli wako pacha, kwa taarifa ya pacha wake akaniambia tangia wamefika nyumbani Mama Fanueli hali yake ilibadilika. Alikuwa ni mtu ambaye kila kitu anafanyiwa, yani haja nini, kila kitu kinatoka pale pale. Alikuwa ni mtu ambaye anasikia joto sana. Lakini pia Mama Fanueli kabla hajafa, alikuwa analalamika joto jingi sana katika mwili wake. Alikuwa anamwambia pacha yake, naomba unipepee, naomba unipepee, kana kwamba analalamika masuala ya joto katika mwili wake. Lakini pia Mama Fanueli amejaliwa kuwa na watoto wanne ambao wa kike mmoja, lakini pia wa kiume watatu ambao ana wajukuu pia ni wawili. Sasa na tangia ameenda kule, nakumbuka mara mwisho alimpigia Adamu akamwambia, mwanangu, hali yangu sio nzuri, nimepungukiwa maji. Lakini Adamu akamhoji, vipi umeenda hospitalini? Akasema hapana, daktari tu amekuja hapa nyumbani ameniwekea drip. Lakini pia akatuambia, wanangu, kama ikiwezekana mimi pesa hata ya kutumia sina, naomba ikiwezekana basi mnaweza mkanitumia chochote. Nikamwambia basi mama, sawa, hakuna shida, kwa sisi pia hatuna pesa, ngoja tujaribu kuomba kwa watu ambao wale ambao walikuwa na kufadhili tuwajaribu kuwaomba. Ilikopo ni juzi, yani ni tangia hapa leo, tangia tunaongea leo hii tarehe 2, basi ilikuwa ni siku 3 nyuma ndo alituambia Mama Brighton. Leo tarehe 2 tumepokea taarifa ya kifo, ambacho taarifa hii ya kifo tumepokea kwa majirani zake ambao alikuwa anaishi nao huku Dar es Salaam, kutuambia kwamba Mama Brighton hatuko naye tena duniani. Lakini pia mimi nikapata wasaa kutafuta namba za ndugu zao ambao wako huko, lakini pia nimejaribu Tunajaribu kuongea nao, lakini pia watupe ushirikiano. Kwa hiyo hapa ninaenda kuwapigia simu moja kwa moja tuwasikie na watujuze nini ambacho kilipelekea mpaka Mama Fanueli kuiaga dunia. Lakini pia tunasema hivi, Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana. Endelea kufuatilia hapa pa DTV. Lakini pia tukumbuke mwanae Fanueli, mwanae ule wa kiume, tumempeleka gereji na anaendelea na masomo yake na anatakiwa kwenda kwenye msiba wa mama yake. Kwa hiyo hata majirani walivyotupigia simu wakatuambia, kaka, tunaomba msapoti nauli ya huyu Fanueli kwenda kwenye msiba wa mama yake. Kwa hiyo wewe ambaye unatazama hapa kupitia DTV, changia yoyote uliokuwa nayo lambilambi yetu hii kwa ajili tu ya kuweza kumpumzisha mama yetu, Mama Fanueli. Tumeishi naye kwa wakati mdogo sana, lakini pia tumemsaidia pale ambapo tunaweza kumsaidia, lakini kwa wakati huu tuendelee kuonesha support yetu ya mwisho kwa Mama Fanueli mradi tu aweze kupumzika kwa amani. Tunaenda kuongea na ndugu zao ambao watatujuza ratiba yao ipoje, lakini pia nini ambacho kinaendelea.
Hello?
Halo, habari? Habari?
Nzuri.
Naongea na Fabian hapa. Shikamoo.
Amai, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, baba yangu mwenyewe, baba yangu huyo, mdogo wangu,
Pole sana mama. Pole sana. Pole sana mamangu. Pole sana.
mdogo wangu wa mwisho, mimi ni baba yake, japo ulikuwa unijui pale.
Ase, pole sana.
Mdogo wangu mwisho, hawa ni mapacha.
Ase.
Labda ninakushukuru nikuambie, Mungu awabariki nyie, mlinipatia huko.
Amina mamangu.
Mdogo wangu kaniacha mchana wa leo.
Amina. Ase, pole sana.
Oh, asante mwanangu.
Basi mamangu, tulikuwa tunataka tujue vitu vingi sana kwa ajili ya ndugu yetu Mama Fanueli. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nakuja mara kwa mara kwa hapo nyumbani kwa ajili ya kumsaidia na kumpa huduma pale ambapo naweza kusaidia kwa awamu yangu ambayo naweza kusaidia, lakini pia nataka nijue Mama Fanueli amefika lini huko nyumbani?
Huko Dar es Salaam tumetoka tarehe 9, hapa tumeingia tarehe 10 mwezi wa 9.
Tarehe 10 mwezi wa, umeingia tarehe 10, si ndio?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Na ulikuwa wewe na yule mtoto wake wa kiume?
Mimi, yule mtoto wake wa kiume na mimi na yeye tukawa watatu.
Sawa, hakuna shida. Lakini juzi kati alitupigia simu hapa akatuambia kuhusu masuala ya matumizi, tukamwambia basi sawa, subiri ngoja tuanze tupambane pambane mradi tuweze kukutumia. Lakini pia nataka tujue hali yake, mlivyofika huko nyumbani hali yake ilikuwa inabadilika badilika au ilikuwaje?
Yaani alipofika huko mwana, yaani ilikuwa hivi, alipofika huko tulitembea vizuri kwenye basi tukiwa Dar es Salaam huko mpaka kufika Songea, saa nzima tu akashuka mwenyewe akajikongoja mpaka chini, akaja gari nyingine akatuchukua mpaka kufika hapa nyumbani, si na ule msukosuko tikisiko. Kufika hapa nyumbani alishindwa kutoka kule barabarani kuja huku nyumbani, mpaka tukakodi tena gari nyingine nikamleta hapa nyumbani.
Ndio.
Toka alipoingia hakuna kutembea, hakuna nini, kula kwenyewe kwa shida, kila kitu hapo hapo, choo hapo hapo, kila kitu, kila kitu.
Maskini, maskini.
Mchana leo amekula chakula vizuri, nikaenda kumwogesha, nikamweka tu kitandani, nimeweka kitandani, naona mwenzangu anatoka mji ya mwisho.
Ase. Ni maneno gani ambayo alikuwa anaongea kabla ya kutoweka katika ulimwengu wa dunia?
Hapo yeye hajaongea maneno tu, alikuwa anaenda tu watoto wake, njoni wewe, njoni Pepe, njoni Pepe, njoni Pepe. Basi nasikia moyo naenda mbio, nasikia moyo naenda mbio, kwa sababu ule mguu ulisinyaa, ule mguu ulikuwa unanuka sana, ulisinyaa sinyaa.
Damu zile zilikuwa zinapungua, ile sasa kwenye nyonyo upande wa shoto ndio ilijaa, nilikuwa naenda mpaka kwenye shingo, na tumbo nalo likaongezeka.
Okay. Poleni sana. Na ratiba yenu mmeipangaje huko mlipo? Ratiba yenu mmeipangaje ya mazishi?
Mazishi kesho kutwa.
Mnazika kesho kutwa. Na huku nyumbani mlimwacha tu Fanueli, si ndio? Huku nyumbani mlimwacha yule mtoto mkubwa wa kiume, si ndio?
Nilimwacha Fanueli, Mkubwa yule aliondoka hapa akamwacha tu Fanueli pale nyumbani.
Fanueli. Ah, kwa imebakia
Yule mwacha mdogo wake hapo nyumbani. Fanueli akabaki peke yake tu hapo nyumbani.
Ah, kwa hapa amebaki Fanueli tu. Amebaki Fanueli tu.
Yuko hapo peke yake. Nasikia watu wamekuja hapo nyumbani hapo hapo. Tukawa nasema sijui nauli alitoka huko mpaka kwa shilingi ngapi, sijui anataka kumchangia kuja au vipi, mimi sielewi.
Na sisi tuliambiwa kwamba kuna walitupigia simu majirani, maana habari ya msiba tumepewa na majirani. Majirani akatuambia inawezekana vipi kumchangia huyu Fanueli kwenda kwenye msiba. Tukamwambia basi sawa, ngoja na sisi tukonfirm na watu, mradi tuwaombe watu wa kama wakiweza kutusaidia kuweza kumsafirisha yule Fanueli kwenda kwenye msiba wa mama yake. Kwa hiyo na tutaka tujue pia na detail kutoka kwenu, kwa sababu tuliambiwa tuna majirani, tukasema na sisi ngoja tupige huko kwenu mradi tupate taarifa kamili. Lakini pia nitoe shukrani.
Tunafika kesho kutwa, sababu tuweze kufika leo, kesho haiwezekani.
Kwa ina maana tukipata uwezekano yeye Fanueli anaweza akaondoka kesho tukipata nauli, si ndio?
Kwanza akiondoka, kwanza angekuwa ndio hivyo tena. Akiondoka siku sio ndio asubuhi, sio ndio basi la jioni.
Basi la jioni ndio itakuwa nzuri, kwa sababu ndio labda tunaweza tukawa tumeshapata nauli ya kufika huko. Na kwa mtu mmoja na gharimu shilingi ngapi nauli mpaka kufika huko mlipo?
Kutoka hapo Dar es Salaam mpaka Songea ni shilingi 64,000.
64,000.
Na kutoka hapo mpaka kuja hapo nyumbani 18,000 mtu mmoja.
Nataka kujua Mama Fanueli ameacha watoto wangapi?
Nani? Mama Fanueli? Ameacha watoto wa kiume watatu, wa kike mmoja na wajukuu wawili.
Watoto wa kiume watatu, wa kike mmoja na wajukuu wawili, si ndio?
Ndio familia yake.
Na hapo sasa hivi mpo na mtoto wake mmoja tu yule mdogo wa kiume, si ndio?
Mdogo mkubwa huyu mkubwa alikuwa huko Dar es Salaam huko, alikuwa pale Mbeza na yeye anafanya biashara.
Ndio.
Na yeye walimchangia nauli pale, wanani wafanya biashara, anasema haiwezekani wewe kukaa huko, nenda tu nyumbani. Wasaidiane na mama mkubwa yeye kumuuguza mama yako. Na yeye mimi niliingia hapa Jumatano, yeye aliingia Jumamosi.
Kwa ina maana paka mtoto wake wa kike pia yuko huko huko, si ndio, kwa ajili ya kumuuguza mama yake.
Alishatangulia yuko.
Basi sawa, hakuna shida. Mimi nashukuru sana, lakini pia niwape pole kwa jambo ambalo limetokea. Mwenyezi Mungu ampokee Mama Fanueli, alaze roho yake mahali pema peponi. Lakini pia nikupe pole sana kwa wewe, kwa sababu mara nyingi sana ulikopo naye wewe, kipindi ambacho mimi nimekuja pale nilikukuta naye uko naye pale unamuuguza, na nadhani wewe unanijua vizuri. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kwa upande wangu kuweze kutafuta nauli ambayo itaweza kumwezesha yeye Fanueli kuja tu kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mama yake. Lakini pia kwa jambo lolote ambalo nitahitaji kupata ushirikiano, basi nitakupigia simu utanijuza. Lakini pia kama Fanueli akifika huko salama, pia utanipigia simu utanijuza. Lakini pia chochote ambacho kitaendelea, ratiba yote kama itakuwa imebadilika, basi utanijuza. Lakini pia wape pole familia nzima, wape pole familia upande wa kwa baba, upande wa kwa mama, wape pole sana. Wape pole sana, waambie Mungu yuko nawe wakati huo kipindi ambacho mnapitia magumu sana. Pole sana mama yangu.
Nimekuja toka mwezi wa pili hapo mimi baba, nimekuja toka mwezi wa pili, nilikuwa mwingine na uchumi.
Pole sana.
Baba yangu.
Pole sana mama yangu, naamini kwa Mungu yuko nawe kwa wakati huu mgumu.
Asante baba.
Haya, ngoja nikuache upumzike mama yangu, nitakupigia kwa kama kuna jambo lolote nitakupigia.
Haya baba, ubarikiwe sana.
Haya, asante mama yangu.
Mtazamaji wa DTV, huyu ni pacha wa mama Fanuel ambaye alikuja mwezi wa pili Dar es Salaam na alikopo yuko naye pale. Kipindi sisi ambapo tunaenda pale nyumbani, huyu pacha wake alikuwepo, kwa sababu anasema yeye amezaliwa mapacha yeye na mama Fanuel. Lakini pia habari iliyotufikia sasa hivi ni habari ya kusikitisha sana, kifo cha mama yetu ambaye tulikopo tunaenda sisi mara kwa mara kumjulia hali, lakini pia tulimpambania mtoto wake kwa ajili tu ya kuendelea kufanya na kazi. Lakini mama Fanuel ni kama mtu ambaye aliona mbele yake, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anang'ang'ania sana kwenda nyumbani. Kanambia, Fabi, naomba mnipambanie nipate nauli niende nyumbani. Alikaa lakini akasema hapana, roho yangu mimi hainipi, natamani kwenda nyumbani. Alienda nyumbani alifika tarehe 10 pale nyumbani, wanasema ndo alifika tarehe 10, lakini tangia alipofika mpaka leo tarehe 2. Kwa hiyo ina maana hata juzi hapa alimpigia ndugu yangu Adam akamwambia pesa ya kula kula hapa nyumbani na matumizi naomba imeniishia wanangu, naomba mnisupport chochote mradi niweze kupata pesa ya chakula. Nikamwambia basi mama sawa, hakuna shida, ngoja tujaribu na sisi kuombaomba kwa watu, kama akitupa tutakutumia. Ndio hilo jambo la ndo simu yake ya mwisho, ndo kauli yake ya mwisho kuongea naye mama Fanuel. Lakini pia ndugu zangu wana DTV, kwa wale wote ambao walikuwepo wanamsaidia mama Fanuel, Mungu awabariki sana. Lakini pia mwisho wake ndo huu. Tumeona mambo mengi kwa mama Fanuel na pia tumejifunza mambo mengi sana. Mama Fanuel ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kwenda nyumbani. Mpaka tukasema mama Fanuel, kwani unaenda nyumbani? Akaniambia mimi bora tu niende nyumbani, kama kufia nikafie huko huko nyumbani, nisije nikawapa watu shida. Lakini kwamba hilo jambo aliliona before kwamba sitakaa muda mwingi sana akiwepo kule nyumbani. Amekaa kama siku 10, 21 hivi nadhani tangia ameondoka ameenda kule kwao. Kwa maana hakukaa siku nyingi sana. Lakini pia kwa taarifa za pacha yake anasema tangia alivyomaliza safari ile kufika nyumbani kutua tu, mama Fanuel alikuwa ni mtu ambaye hatoki, haendi sehemu yoyote, ni mtu wa kufanya kila kitu pale pale, haja pale pale, kila kitu pale pale, tofauti na tulivyokuja hapa Dar es Salaam. Nakumbuka mara mwisho ambapo nilienda kumsalimia, nikaanza kumtania, nikamwambia mama Fanuel, sasa hivi kidogo unapendeza, una tabasamu linarudi. Alitabasamu, alicheka, akaniambia mwanangu, kidogo umenawili nawili.
Matunda ya mama Mwenda.
Matunda Ya mama Mwenda.
Kama hivi ananiambia nile matunda.
Ule sana.
Nakula.
Basi naamini atakusaidia.
Nakula.
Pia naona hali yako kidogo afadhali, sio kama tulivyotoka mara ya mwisho. Vipi dawa ulizokunywa zinakusaidia?
Dawa zimenisaidia sababu nilikuwa natoka damu kule kwenye mfuko, sasa hivi damu ile imekata.
Langu kweli na mimi nimebadilika, na yote aliniambia ni nguvu ya kunywa, ya kula matunda haya. Matunda ndo yananifanya nakuwa na nguvu na pia nakuwa na muonekano mwingine tena kama siumi. Nikamwambia ni kweli, ukikaa hapo mtu azani kama unaumwa. Lakini niwape pole kwa watu wote ambao walikuwa wanamsupport mama Fanuel, na kwa msiba huu kwa watu wote ambao wameusikia hapa, nadhani watu wengi watasikitika, lakini pia poleni. Lakini pia niwape pole kwa ndugu zao wote ambao wanaohusika katika hii familia, niwape pole. Lakini pia niwasihi watazamaji wa DTV, tulichobakia ni kitu kimoja tu, kuonesha fadhila na kuonesha nyakati hizi za mwisho kwa ajili ya kumsupport mama Fanuel na pia kumsupport Fanuel yeye mwenyewe aende kwenda kumzika mama yake. Kuna sio almost kama 100,000 hivi tunasema ya Fanuel yeye kufika kwenye msiba kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mama yake. Kwa hiyo tunaomba support yenu kubwa sana kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia Fanuel aende akaenda akampumzishe mama yake. Kesho asubuhi na mapema nadhani tutakuwa tumeshafika eneo la tukio, lakini pia tutaongea na Fanuel na tutajua nini ratiba ambayo inaendelea. Lakini pia kabla ya kuondoka tutaongea na ndugu ambao wako kule nyumbani ambapo mama Fanuel huko alipofia, nyumbani kwao kijijini, na tutajua pia ratiba nini. Kwa hiyo niwashukuru watu wote ambao wameendelea kumsupport mama Fanuel, walioenda kumsupport Fanuel pia, Mungu awabariki sana. Endame kupitia DTV, tusisahau jamani kutoa support yoyote na mchango wetu, kwa sababu kesho naamini tukimsaidia Fanuel kwenda kumpumzisha mama yake itakuwa jambo zuri sana. Na pia kama ikipatikana pesa nyingi nyingi tutamkabidhi mkononi, tutamwambia hii utafikisha kama lambilambi yetu ya kuumwaga mama yetu Fanuel, na pia utaipa familia kuonesha upendo na jinsi gani tulivyoishi vizuri na mama Fanuel. Mungu awabariki sana watu wote ambao wanaendelea kusaidia watu wangu kupitia hapa DTV. Asanteni sana.